Aise, naomba nitoe taarifa rasmi kwamba muda wowote kuanzia sasa na hadi kwenye magrupu ya michango. Na mtoto mmoja mweupe amejaa, ana mashavu mzuri afu anaigiza. Sema siku hizi ndoa zinakufa zinaniogopesha. Ila mimi nadhani nimejua sababu. Sababu za siku hizi ni kwamba moja, mnakutana leo, kesho mnafunga ndoa. Alafu ya pili hata uangalii mmekutania wapi. Demu mmekutana naye wavuvi afu nalalamika ndoa ndoano, si mambo yako hayo? Eh? Nani wewe? Shakibu sijui. Oh, najua mtakuwa mnajiuliza, oh, mbona Adamu na Eva hawajafunga ndoa? Walifunga ndoa, wewe ndio hujaelewa maandiko vizuri. Kwani walifukuzwa bustanini kisa nini? Kula apo. Na sisi siku ya harusi tunakula nini? Tunakula kiapo. Tumenipata vizuri? Science, teknolojia, globalization. Hujasoma Biblia vizuri. Alafu siku ya kula kiapo kile kuna maneno unaambiwa ni mazito. Utasikia kuanzia leo wewe na mwenzako ni mwili mmoja. Yaani maana yake mkeo akichiti ni sawa sawa na wewe umefanyaje? Umeona anavyouma? Nisiendelee, niishie hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo kuna ndoa na harusi. Ndoa ni yale maisha mnayoishi wawili. Harusi ni kale kasherehe. Najua wengi mnawaza harusi nitavaaje, mapambo yatakuwaje, nitaingiaje? Usiwaze. Ukitaka harusi iwe na positive review, kila mtu aongelee vizuri. Hakikisha walevi wametosheka pombe. Basi. Mlevi akishalewa hana muda kuangalia sijui kuna msumari ya kukaa vizuri. Wewe mpigie kesho asubuhi, wewe harusi ilikuwaje? Atakwambia ah, ndo naamka mwanangu. Yaani saa 6 ndo naamka. Ilikuwaje? Wa Juma itakatue. Juma. Sasa ukiwa kwenye harusi ikafika muda wa maakuli, ukimsikiliza MC unalala njaa. Kwa sababu MC pale kwanza DJ anapiga nyimbo za Celine Dion zile Forever in Love, Kenny G, utasikia tu MC anakuja anasema sasa muda wa maakuli umewadia, wataanza maharusi wetu kusimama, watafuata familia pande zote mbili, kisha marafiki zake yacheka tu, na baada ya hapo wengine mtafata. Wewe ukijicheki hata kwenye wengine haupo, yani unasema hapa hamna kitu hapa. Nimeisha. Alafu sasa kwenye kula mimi napenda zile foleni za msosi ambazo zimenyooka. Yaani unakaa hapa msosi unaona kule mbele. Ni swala la muda tu. Kuna zile foleni mmekaa mnaangalia huku, alafu madude hapo huku yani. Foleni imekaa kama si, yani mtaenda hivi, kuna muda mtakata hivi, alafu baadaye mnarudi huku. Inaniumaga sana ile. Foleni inabidi inyoke. Alafu harusi nyingi hii ndo miezi yake hii, Novemba, Disemba, Oktoba. Unajikuta mtu mmoja na magrupu 6 ya michango. Na inabidi utoe kote. Hujatoa hata moja, umeacha ahadi tu. Samson nani? A, ahadi hiyo. Samson nani? A, ahadi. Samson, ahadi nyingi kama umetokea Kanani. Alafu mtu ame relax, hana shida. Alafu sasa harusi ikikaribia afu michango haijatosha sasa, bwana harusi anageuka torati. Utashangaa tu message, ningependa kukukumbusha. Mimi nakumbuka Samson, unadhani sikumbuki? Nakumbuka, ila kutoa sasa sina cha kutoa. Alafu kuna ile magrupu yale ambayo yanatisha. Unaingia kwenye group kwanza, bwana harusi katoa milioni 20 yeye tu. Huyo yeye yani. Chini pale unakuta Prof Mkandala kaachia milioni 4 unusu. Wewe hata unusu hauna hapo. Chini yake unakuta Engi, engineer huyo Samson sijui katoa milioni 7. Chini yake unakuta CEO fulani fulani PSSF milioni 12. Wewe ukicheki magrupu yako kulikuwa nani? Panther Kariakoo winga. Grupu limejaa mawinga tu kama nani Real Madrid 2016 nani wewe? Ila kuna magrupu yapo kutesti umwamba wako. Unakuta watu wanatoa milioni 2, laki 6, milioni 10 na ngapi. Wewe ukicheki una laki huko. Hapa sasa ndio mix tunapokuja kukusaidia kuhakikisha uaibiki. Kuna bustisha. Wewe una laki, unabustisha labda laki 3 hivi, inasaidia muamala kwenda laki 3. Umenipata vizuri? Labda unasema hapana, mimi nataka nitoe milioni, kuna nivushe plus. Mix inakusaidia unakopa mpaka milioni point ngapi huko? Unaonekana una kitu. Mix tupo na wewe kila hatua mix kuhakikisha uaibiki ndugu yetu nani wewe? Unipata vizuri? Kila hatua mix. Ila bwana kwenye harusi kuna wale wazee wale hasa muda wa zawadi. Waga wanaandaa watu kisaikolojia vizuri. Zawadi wanayoitoa sasa. Kwanza akifika anawachukua kiimani. Utasikia Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Watu safi, leo tumepata mtu nakatia suti. Mimi naitwa Profesa Mkandala, ni bosi wa kijana hapa. Sasa mimi na staff pale ofisini, yani kwamba hayo maamuzi sio mtu mmoja, ni wengi walishirikiana. Tulikaa tukasema hapana, kijana tusimwache hivi hivi, na tumeamua kumzawadia debe. Yaani ukisikia debe tu hamna zawadi hapo. Hizo ni choroko au mbaazi.